Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelitaka jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi kufanya uchunguzi wa haraka kwa tukio la kushambuliwa kwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Mapema leo asubuhi chama hicho kilitoa taarifa ya shambulio hilo, tukio lililotokea nyumbani kwa Mbowe jijini Dodoma, lakini mpaka sasa washukiwa hawajajulikana. Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam akisema Mbowe hakuwa peke yake wakati tukio hilo, lakini hakumtaja mtu waliokuwa pamoja na kwamba maelezo zaidi yatakuwa yanatolewa na chama hicho kulingana na taarifa zitakavyopatikana. Shambulizi dhidi ya Mbowe limetokea wakati imebaki miezi kadhaa kuelekea uchaguzi mkuu, na baadhi ya wadadisi wa mambo wamekuwa na wasiwasi huenda likahusishwa na masuala ya kisiasa. Nao wanaharakati na wakosoaji wa serikali iliyopo madarakani wamekuwa wakikemea matukio ya aina hiyo, na wengine wamekwenda mbali zaidi wakikumbushia tukio la kupigwa risasi aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, ambaye hadi sasa yupo nje ya nchi na uchunguzi wa tukio hilo haujakamilika. Kwenye mkutano wa leo, Mnyika amesema waliomshambulia Mbowe walikuwa wanatamka kwamba hawakukusudia kumuua licha ya kuwa na silaha za moto ambazo hawakuzitumia isipokuwa kumshambulia maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa mujibu wa Mnyika, Mbowe ameumia zaidi eneo la mguu wa kulia, hivyo Chadema wana mpango wa kumrejesha jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto amesema Mbowe alivamiwa na wahalifu watatu waliomshambulia hadi kumvunja mguu wa kulia. Wakati polisi wakisema hayo, Chadema kupitia kwa Mnyika inatoa rai kwa jeshi hilo kufungua milango ya uchunguzi kwa upana na kutilia shaka utabiri wa mtu anayejitambulisha kuwa mchungaji Mashimo kuhusu kushambuliwa kwa kiongozi mmoja wa upinzani na Mbowe kuwa miongoni mwa majina aliyoyataja. Pia Mnyika amesema wanachadema na viongozi wa chama hicho hawatishwi na shambulio dhidi ya Mbowe, bali wataendelea kusimama huku wakijikinga na kujipanga kuiondoa CCM madarakani. Mpaka taarifa hii inakwenda hewani, Mbowe tayari ametoka jijini Dodoma na kuletwa jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.